أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelee na tafsiri ya Surat Al Imran. Tumefika aya ya 52. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansaru Allah amanna billahi washhad bi anna muslimun rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. Mpaka biidhnillahi taala anapotupa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala kukamilisha mpaka fa in tawallaw fa inna Allaha alimun bilmufsidin. Kabla dhalik tukazungumzia alayat zilizokuja alipokuwa kazaliwa Saidina Isa na mazungumzo yote tulizungumzia ma kabla dhalik, اللي huwa audio iliyopita ya ilikuwa ya 11. Fa leo biidhnillahi taala tutazungumzia baada alivyoshaletwa Saidina Isa, mazungumzo alipokuwa vipi ino makufar au mayahud na manasara walikuwa wajaribu kila vilivyo wataka kumua. Fahina hii aya alivyosema falamma ahassa Isa minhum alkufra qala man ansari ila Allah. Hapa alipokuwa kishahisi Saidina Isa ino kuna Mayahudi na manasara nini wamvizia wataka kumua na walikuwa wameshakufuru ino wambisha juu ya risala aliokuwa nayo. Taban sisi twajua ino maanbiya wote wote waliokuja ni risala yao hiyo hiyo moja, alla huwa ibadatu Allah subhanahu wa ta'ala wala ilah ghairuh. Almuhim, katika hii mabishano au katika hii kwa manake hawataki kufatiza risala ya Saidina Isa, fa na yeye keshajua kama kuna baadhi walikuwa manake au ni wengi wao walikuwa ni wataka kumua na wambisha na nini. Falidhalika alivyoshahisi akasema man qala man ansari ila Allah, nani watakumfatiza ya nani watakuwa kwa pamoja naye katika da'wa yalikuwa nini, kumfatiza kwenye risala aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Majibu alikuja qala alhawariyun nahnu ansaru Allah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Wakajibu alhawariyuna. Nani alhawariyuna? Alhawariyuna ni maashab wa nani, marafiki zake اللي huwa waliomuttaba au walikuwa wamemfuata اللي huwa Saidina Isa, na walikuwa si wengi, ni wachache yani. Fakasema nahnu ansarullah, sisi tuko pamoja na wewe na sisi tumeamin billah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuko pamoja na da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema nini? Washhad bi anna muslimun, yani kuwa wewe hiyo siku ya siku ni shahidi wetu kama sisi tumeisdiq na tumefata اللي huwa amri Allah na tume surrender juu ya amri Allah subhanahu wa ta'ala, na innu mukhlisin lillah subhanahu wa ta'ala, na mukhlisin kwa ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalik walivyosema qala alhawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Wote manbia walikuja na kaumu zao wote ni asli yao ni risala hiyo hiyo, alla wa huwa alislam. Na alislam yani كلمة الإسلام اللي هو السلامة na kadhalik kustaslim biamri Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam. Fasubhanallah, waliposhasema amanna billahi washhad bi anna muslimun, thumma wakasema wakaendelea na dua na mazungumzo yao lihuma alhawariyun. Hii mazungumzo alhawariyun pamoja na nani? Pamoja na Saidina Isa. Nani hao alhawariyun akhawati? Ni ashab wa Saidina Isa waliofuata Saidina Isa, Ni walikuwa pia si wengi hivyo, na sisi tutazungumzia inno kila nabii alipokuja wako aqwam na maashab waliowafata, lakini walikuwa si wengi, ni kidogo. Wengi walikuwa ni wanini? Walikuwa wanawapinga, na kidogo ndio walikuwa mistaslim, au kwa ufupi walioamin kwa risala za al-anbiya. Baada aliposema washhad bi anna muslimun, wakasema rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'a ash-shahidin. Rabbana amanna, yani wamiqir اللي هم الحواريون اللي هو مع أصحاب وناني وسيدنا عيسى، إنه مآمن بآيات الله ومآمن برسالة الله بنيني بأوامر يا الله سبحانه وتعالى، ومآمن برسالة iliyokuja iliyoteremshwa Saidina Isa wakaletewa. Thumma akasema faktubna, yani ya Allah tuandike inno katika nini maa shahidin. Nani maa shahidin? Au walokuwa المقصد كلمة الشاهدين yani waloshuhudia biwahdaniyati Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulih, wakasadiki juu ya manabii walikuwa nani? اللي هو Saidina Isa. Tena na wafahamisha tena hii aya اللي هو ما قبل ذلك، فلما حس عيسى منهم الكفر قال من أنصار إلى الله، nani watakonfata اللي هو أنصار إلى الله اللي هو الدعوة إلى الله، nani watakonifata إلى الله؟ Wakajibu الحواريون، قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. Wakasema alhawariyuna, sisi ni katika almu'minun ambapo tutokofatiza na sisi tuko pamoja na wewe, ili huwa pamoja na nini kunusurisha dini ya Allah. Thumma waliposema amanna billahi washhad bi anna muslimun, ay wamesema sadaqna billahi, wamemsaddiq Allah subhanahu wa ta'ala yalikuwa nini Mwenyezi Mungu aliyoleta. Thumma inno كلمة bi anna muslimun yani tuko inqiyad tam, yani tumeserenda tamaman kwa ikhlas kwa juu ya dini alokupa Allah subhanahu wa ta'ala au risala alokupa Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sie. Thumma wakasema alhawariyun rabbana amanna bima anzalta, yani kuakidisha rabbana, inno hawajasema Isa nahnu amanna bik, la, wamesema nini? Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula, yani rabbana tumeamin uliokuwa umekiteremsha na tumemfatiza اللي huwa rasul wake اللي huwa Saidina Isa. Wakasema faktubna maa ashahidin, ay tuandike ya Allah kama sisi tumeamin juu yako wewe na wahdaniyatik na rasulik اللي huwa bisidq, yani walikuwa mukhlisin na sadiqin kwenye maneno yao. Hawa nani? Alhawariyuna. Thumma rabbil alamin akasema ni wamakaru wa makara Allah wallahu khairu lmakirin. Hapa almaqsud kina nani? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kakusudia wale Mayahud au walikuwa sio Mayahudi, Mayahud na walikuwa Manasara, walikuwa nini, wamfight au wataka kumuua Saidina Isa. Inno wao wajifanya ni makar, wajua sisi tutakolifanya nini, yani kilmeti wa makaru, yani shari walikuwa nayo. Nzen wa makaru wa makara Allah, yani makara Allah subhanahu wa ta'ala akbar, bima maana inno rabbil alamin ajua wanachokitenda. Wallahu khairul makirin, ay Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo qawi na yeye ajua makri yote wanaodabbir usiku na mchana. Fa katika hadith au katika baadhi la hadith inno hii dua yasema Allahumma imkur li wala tamkur alai. Hii ni dua ya akhawati, Allahumma imkur li wala tamkur alai. Hii hasatan ikiwa mtu mathalan una adui au mtu yoyote kakukalia vibaya, ni uzuri kuisema Allahumma imkur li wala tamkur alai. Faidhan wallahu khairul makirin. Naam akhawati, Tukatoa mifano sasa hivi inna usiku na mchana kama tunavyozungumzia, watu wajaribu kufight Uislamu na wakawa Waislamu, wakafanya mambo, wakafanya vitendo ambapo wengine ni Waislamu wenyewe wakafanya mambo yasiokuwa na maana. Wao kila mmoja aona mimi naweza au mimi nachokifanya. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu khairul makirin, Rabbil alamin ajua yote wanaofanya aadaa Allah na aadaa alislam, yote ayajua. Wallahu khairul makirin. Sisi hatumiliki ila kuomba dua faqat la ghair. Idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru waja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Subhanallah. Baada zilipokuja zile ayat, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia nani? Saidina Isa, idh qala Allahu ya Isa, idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Allah subhanahu wa ta'ala aliposhaona makr ya Mayahudi na makr ya wa maadui kutaka kumua Saidina Isa, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika, yani kamwokoa, karafiuka, kamchukua ila samaa, wanavyosema inno kwa ufupi inno taban Saidina Isa walipokuwa takumua, Mwenyezi Mungu akamchukua akamleta ni mtu mwingine akamshabihisha kwa sura ya Saidina Isa, lakini alikuwa ni asli yao ni mmoja katika kiongozi chao mkubwa, ile wakaamua yule wao fikra yao wamemua Saidina Isa, kumbe ni asli yake sio Saidina Isa. Saidina Isa hii aya wadhih tamaman inno Allah subhanahu wa ta'ala aliposema idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, warafi'uka ilayya, yani nimekurafaisha, nimekuondoa kwa maadui ambapo wao fikra yao wamemua, kumbe Saidina Isa bado hai. Nzen wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na kamtahirisha kwa nani? Kwa wale waliokuwa nini? Walokufuru au waliokuwa makufar, waliokuwa wamekufuru kwa risala Allah subhanahu wa ta'ala. Ine kwa kuwa nini? Akamwokoa kwa kumtaharisha, inno wale hawajamuona wao fikra yao inno wamemuona, ai kama mukhallisuka, yani kamwokoa kwa mashari al-ashrar waliokuwa usiku na mchana wamvizia kutaka nini? Kutaka kumua. Thumma Rabbil Alamin asema wajailu alladhina ittabauka. Taban sisi twajua kama alhawariyun na kuna watu waliokuwa wamemtaba Saidina Isa. Nzen fabaada aliposema vile Rabbil Alamin wamutahhiruka min alladhina kafaru, nzen Allah subhanahu wa ta'ala akasema wajailu alladhina ittabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama. Nani hao sasa? Hao waliokuwa wamemtaba Saidina Isa, wajailu alladhina ittabauka, waliokuwa wamemtaba Saidina Isa. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno kauli yao na mambo yao yako juu yale makufar alikuwa nini watakumua Saidina Isa, ambapo wao fikra yao inno wao watakoshinda, lakini Mwenyezi Mungu kajalia inno wale waloendeleza dawa ya Saidina Isa wako juu ya, so juu wamewapandia, yani juu la maksud kilmet inno wao wako yani nini, wana daraja ya juu kuliko ya wale waliokuwa wamemkufuru au waliokuwa hawajamtabi Saidina Isa. Farabbil alamin aliposema hapa waja'alu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumi alqiyama, ila yaumi alqiyama, ay walikuwa msaddiq Allah subhanahu wa ta'ala kwa nubuwa ya alikuwa kaletewa Saidina Isa. Nzen fawqa alladhina kafaru, wamekusudia nani hao? Hao malyahud walikuwa manake walikuwa najaribu kila vilivyo, اللي هو الحجة والسيف nini mambo yani kwa na wao watakuwapinga wale waliokuwa wamtabi Saidina Isa, lakini Mwenyezi Mungu kajalia wale ni daraja yao imewaghati au wako juu ya wale walokufuru waliokuwa walivyoona walivyofikiria wao ndio wamemua Saidina Isa. Alipokufa alipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kamrafa Saidina Isa Nzen wao walivyofikiria wao ndio wamemuua, lakini Saidina Isa karafaliwa, wakakaa wale viongozi vyake alhum alhawariyun, wale wakaipeleka ili huwa nini, ili huwa da'wa ya Saidina Isa, yani risala imeendelea kama sasa hivi risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa alquran walislam yaendelea. Sahih, naam, Saidina Muhammad alayhi salatu wassalam kafa, walakin kitabu cha Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu haijakufa. Nzen kama aliposema Abu Bakar Siddiq, man kana ya'budu Muhammad fa Muhammad qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Nzen yani dini ya Uislamu yaendelea akhawati, hata ikiwa wako maada. Taban kama tunavyozungumzia sasa hivi an Saidina Isa, naam, alikuwa na maada usiku na mchana, walakin hata Allah subhanahu wa ta'ala alipomrafa Saidina Isa, lakini kasema nini? Wajailu alladhina ittabauka, yani wako waliomtabaa Saidina Isa wakaendelea na ile risala alikuwa kapewa au kateremshiwa Sayyidina Isa. Thumma Rabbil Alamin akasema thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Nzen taban sisi twajua inno sote binadamu tutarudi ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna hukumu zitakokuwa. Fa idhan Allah subhanahu wa ta'ala pasema kwa qaum اللي huwa taban walomtaba Saidina Isa na kadhalik wale waliokuwa watakumua Saidina Isa au waliokuwa mipinga risala Saidina Isa, inna mwisho wenu mtarudi kwangu, na mnaporudi nitawahukumu baini nini mliokuwa mkakhtalifiana. Na mmekhtalifiana kwa kitu gani? Ikhtilaf walokhtalifiana inno kuwa masir اللي huwa kuiqdi jamii alhaq aliokuwa kaletewa ikhtilaf ya amri ya Saidina Isa, yani ikhtilaf yao ambapo walikuwa pinga usiku na mchana kwa Saidina Isa, risala aliyopewa Saidina Isa. Fa idhan ile ikhtilaf taban kuna watu nini walikuwa kwenye haq na kuna watu walikuwa batil. Walikuwa batil, Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Fa amma alladhina kafaru fau'adhibuhum adhaban shadida fi dunya wal akhirah. Ama walikuwa wamekufuru kwa nubuwa ya Saidina Isa, nzen wakakhalif kwa yote, fa inna adhabuhum fi dunya bilqatl qabla al-akhirah, na fi al-akhirah naru jahannam wama lahum min nasirin, na hawatapata wala hamna mtu atakayewatetea, itakuwa adhab moja kwa moja. Thumma Rabbil Alamin akasema wa amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Wa amma alladhina amanu, watakuwa muammin au waliomuammin nzen na wakaendelea na imani yao juu ya risala Saidina Isa, thumma wakafanya vitendo vya usalihina, waamilu salihati fayuwaffihim ujurahum, Mwenyezi Mungu atawapa ajiri yao kamila bila ya nuqsan. Na thumma Rabbil Alamin aliposema wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, hapa almaqsad inna Rabbil Alamin yeye sio dhalamu lilabid, hawezi kumdhulumu mtu kama yule mtu yuko kwenye nini haq na kafanya vitendo vya haq. Fa Rabbil Alamin laysa dhallama alabid, wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, yani Rabbil Alamin hampendi mtu akawa dhalim. Favipi atakuwa yeye amdhulumu ibadi wake au kumdhulumu nini makhluq wake? Abadan. Fa Rabbil Alamin hapendi alokuwa mtu dhalim, fahawezi kabisa inno yeye kuinsab ila dhulm, akamdhulumu mtu kama kafanya nini, kafanya akamamin na kafanya kitendo cha wema. Amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu dhalimin. Thumma Rabbil Alamin asema dhalika natluhu alayk min alayati wadhikri alhakim. Ya Muhammad, hizi ayat natluha alayk, yani ni qisas au qissa au ni aya min ayati al-anba, ni khabari nakupa lilokuwa zimepita kabla dhalik za maanbiya, min alayati wadhikri alhakim. Ay hii anba ni khabar Nakuletea au nakwambia ya Saidina Muhammad kwenda kujua ili huwa ma qablak, Saidina Isa na wengine na wengine waliokuja, vipi walikuwa katika maisha yao na vipi walipingwa risala zao. Min alayati wadhikri alhakim, ay min ayati alquran alkarim almuhakkam. Yani Sayyidina, bima maana hii aya akhawati, inno Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam angejuaje kuhusu Sayyidina Isa? Angejuaje kuhusu maanbia wengine? Angejuaje kama Sayyidina Isa mathalan kazaliwa bila ya baba? Yote hayo asingejua illa Rabbil Alamin kumteremshia alquran. Faidhan inna alquran alkarim yatihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote nzen alikuwa akhbar alikuwa akamwambia Rasul alayhi salatu wassalam yalikuwa ma qabla dhalik, dhalika natluhu alayka min alayati wadhikri alhakim. Thumma asemani Rabbil Alamin, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Anzeen, hizi ayat akhawati, sabab nuzul inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, na yote tulizungumzia ma qabla dhalik, sababu yake inna walikuja manasara kutoka Najran. Hawa walipokuja hawa manasara wakaanza kujadiliana na Rasul alayhi salatu wassalam kwa amri ya Sayyidina Isa. Wakasema hivi, tuzungumzie sababu nuzul tupate kujua hizi ayat alipokuambiwa, alikuwa kaletewa au kaambiwa Rasul alayhi salatu wassalam kisa yote na mambo yote hii na sababu gani iliyotokea bidhabt kwa sababu nuzul. Wajadalu اللي huwa nasara wamjadi Rasul alayhi salatu wassalam katika amri ya Sayyidina Isa. Qalu lirasul sallallahu alayhi wasallam ma laka tashtim sahibuna, wamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini wamtukana sahibu wetu? Nani huyo sahibu wao? Wamkusudia nani? Sayyidina Isa. Qal wama aqul, akasema Sayyidina Rasul alayhi salam, asema nasema kitu gani? Wakamjibu qalu taqulu innahu abd, inna weye wasema ni abd. Abd yani ni ibadallah, yani mfahamu, ni ye sio nabii, si mtoto wa Allah, ni inna ye abd. Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajal innahu abdullah wa rasulih wa kalimatuhu alqaha ila al-adhra al-batul. Akasema naam, innahu abdullah, ni yeye ni abd min ibadillah subhanahu wa ta'ala, kama mimi na nyie kama mtu yoyote. Wa kalimatuhu alqaha ila al-adhra al-batul, yani kalimatu Allah subhanahu wa ta'ala ndo nini? Kalimatuhu اللي huwa kun fayakun. Alipoleta amri Allah subhanahu wa ta'ala Sayyidina Maryam akabeba mimba kwa kalimat kun fayakun. Faghadibu, wakahamaki, wakagomba. Waqalu hal raaita insanan qat min ghairi ab, asema hal wewe uliwahi kuona inno kuna mtu nzen yani kazaliwa bila baba? Fa in kunta sadiqan fa arina mithluhu, asema hal wewe umeona, hao manasara wamjibu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal wewe umeona qat in kuna mtu azaliwa bila baba? Ikiwa wewe msadikini na wasema ukweli, basi tuonyeshe. Ndio ikateremshwa hii aya, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Yani waambie hao, inna mathala Isa kama alipokhuluqiwa Adam na nani? Na Hawa. Huwa khalaqa Adam kwa nini? Kwa kilmat kun fayakun biturab, thumma kasema kun fayakun. Faidhan khalqi Isa ni ahwan, ni basita ilikuwa kuliko khalq Adam, lianno khalq Sayyidina Isa imekuja kwenye imraa, tumbo la mwanamke, ile kusema kun fayakun, lakini khalq Adam imekuja bila ya baba na bila ya mama. Subhanallah. Hapo ikaingia kidogo nini, ikaingia wao kama ni hofu, au kwa ufupi kama wakasita kwa amri iliyotokea. Fa Allah subhanahu wa ta'ala akaambia baada ya hapo, Yani kwa kitu gani wanastaajib au kitu gani walikuwa wana ni ajabu, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala kamukhliq nini, kamuumba Adam min turab thumma qala lahu kun fayakun. Faidhan alaya inakuja alhaqu min rabbika fala takun min almumtarin. Taban hapa ambiwa Rasul sallam inno hii alhaq, qauli alhaq ya Saidina Isa, fala usiwe kabisa ukashuku wala lahdha inno Saidina Isa nzen ni si abd ambapo wanavyosema wao ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tamam. Thumma wao katika mazungumzo pamoja na Mtume sala salam katika sababu nuzul, inno walisema inno sisi ni tulikuwa kabla hapo ni muslimin. Saidina Muhammad akamwambia kadhabtum, mmedanganya, mlikuwa sio katika muslimin. Vipi nyinyi mlikuwa katika muslimin na mmechukua ittakhadha Allahu walada, mkasema ino Saidina Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, na mkala khanzir na mwasujudia ilikuwa misalaba, fa idhan inkum so muslimin. Subhanallah. Falidhalika ndio ikateremshwa pia hii kauli nyingine kusema inna mathala Isa wa hakadha mpaka mwisho wa ayat. Falidhalika khawati, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema أن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون، alafu akasema alhaqu min rabbika fala takun min almumtarin. Hii alhaq kutoka nani? Kutoka inda Allah subhanahu wa ta'ala, na hii qaul kutoka inda Allah subhanahu wa ta'ala inno Sayyidina Isa ni abdi min ibadillah, wala usiwe una shaka wala kidogo nani ili huwa Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Thumma rabbil alamin akasema faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min alilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahu 'ala al-kadhibin. Ikiwa watapokujia ambapo kutaka kujadiliana na wewe, tizameni hii aya, ikiwa wanaokuja alikuwa manasara kujadiliana na wewe ya Muhammad juu ya amri Sayyidina Isa, waambie hivi, faqul ta'alu, njooni nyinyi na watoto wenu na watoto wenu na watoto wetu na wake zenu na wake zetu. Huwa wakusudia wanake wa qaum wao wanasara na qaum na kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anfusana wa anfusakum, wote wakutane pahali pamoja ili wajadiliane almubahala, yani jidal, wajulikane nani atakoshinda. Subhanallah. Wakwambia inno inavyosemekana, Allahu aalam, inno Rasul alayhi salam alimchukua Saida Fatma na Hasana na Hussein kutoka kwake, ndio Saida Fatma na Hasan na Hussein, na kila mmoja kaja na watoto wake na wake zao. Walivyoona vile wakashtuka sasa, ili huwa upande wa pili, ili huwa kimanasara hawajafanya, wakakataa, wakakubali ili huwa jizya. Kilmet hapa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hii aya, faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'alu la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Ai, wanapokuwa pale pamoja, wanapokuwa wao na watoto wao na wake zao na wale kama watakuja, fa idhan wagauke nini? Subhanallah, kil hizi ayat naposoma innu rabbil alamin kajalia innu kuna ad'iya fa rasul sallam hapa nabtahil, ndio nini nabtahil? Yani natadarra ila Allah, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, alla allahumma al'an al-kadhib minna fi sha'n Isa, alla ay thumma nabtahil fanaj'al la'natullahi 'ala al-kadhibin, yani waombe dua inno Mwenyezi Mungu awalani wale waliokuwa nini wanaokadhib juu ya Saidina Isa, inno Saidina Isa ni sio nabii ambapo wanavyosema wao Saidina Isa ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. Falidhalik thumma nabtahil fanaj'al la'natullahi 'ala al-kadhibin. Walivyoona hivyo wakaona hapa do ni mambo makubwa na sisi tushashindwa.
Wakwambia wakaona bora jirudishe nyuma, wakasema inno wao wamekubali aljizya. Ndo nini aljizya? Aljizya tuweza kusema inno kama inavyosemekana inno kama ni dhariba au ni tax, unafahamu? Ni ambapo hii jizya kutoa zamani, ambapo wakishaona upande mmoja washashindwa, fa idhan ni wao wakubali ile kutoa ile jizya kwa wale wameshindwa yani. Fakwambia Ibn Abbas alisema katika hii maudhu, law kharaja alladhina yubahaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la raja'u la yajiduna ahlan wala malan. Asema ingekuwa, Ibn Abbas asema ingekuwa wametoka ili huwa manasara walikuwa wapinga hayo mambo wao na watoto wao na wake zao, basi wangerudi, la wasingepata wala wasingewapata nini famili zao wala mali yao. Ndio nini hapa almaqsad? Maqsad ya hapa inno wangeshindwa mali wangepata Waislamu, na wale wazee wao na watoto wao pia wangeacha dini ya Kinasara wangewafata alislam. Subhanallah. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala sema inna hadha lahuwa alqasasu alhaq wama min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwa alazizu alhakim fa in tawallaw fa inna Allah alimun bilmufsidin. Inna hadha lahuwa alqasasu alhaq. Inna hadha ya Muhammad, tunakuletea hizi qissa, tunakwambia innahu haq fi sha'ni nani? Sha'ni ya Saidina Isa, la shak ni qissa ya Saidina Isa, ni haq ya Muhammad. Wama min ilahin illa Allah, ay hakuna Mungu illa Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah ghayruhu wahida. Na hii rad ya nani? Ya Nasara, ambapo walikuwa wasema inna Saidina Isa, inna Allah subhanahu wa ta'ala thalithu thalatha, yani ni Saidina Isa ni mtoto wa Mungu na sijui Allah subhanahu wa ta'ala inno ana mke wa hakadha al-akhiri. Falmuhim hii ni rad juu ya manasara. Inna hadha lahuwa alqasasu alhaq, inno hizi qissa qasas alhaq, haq ya Saidina Isa ya Muhammad, inno hii qissa au qasas hizi zote za anbiya au ya Nabii Isa kwa shani ya Saidina Isa ni haq la shakki fih. Wama min ilahin illa Allah, na hakuna Mungu illa Allah mmoja tu faqat. Wa inna Allah lahuwa alazizu alhakim, na inna Allah yeye ndo mweza na yeye ndo aziz na yeye ndo hakim kwa mulku yake na kwa sun'a yake na kwa vitendo vyake. Fa in tawallaw fa inna Allah alimun bilmufsidin. Fa in tawallaw, yani wakakataa kufata اللي هو توحيد ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakataka inno kuendelea kwa neno lao, wakai'rid haq Allah subhanahu wa ta'ala na kuamin billah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawal fa inna Allah alimu bil mufsidin. Fa in tawallaw, wakakataa, fa rabbil alamin, ajua nani hao walikuwa ni mufsidin, na ya alim bihadha al-amr. Fa idhan atamjazi kila mmoja alikuwa dhidi ya haq. Hadha al-kalam tulizungumzia sasa hivi, au bima sah tafsir tulizungumzia katika hizi ayat, akhawati alazizat. Hatusemi bas fakat kwa hizi ayat, mpaka sasa hivi, mpaka kesho, mpaka kufa kwetu. Yoyote atakopinga haki Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakopinga tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote atakoleta mambo, hata sitazungumzia walau hatuzungumzii manasara wala nini hapa, tuzungumzia hata Muislamu mwenyewe alikuwa ni adu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na adu wa nafsi yake, adu wa wenzie. Fa idhan rabbil alamin alim, alim bil mufsidin, ajua nani wenye kufisidi fil ardh, ajua nani mtu huyu ni kweli ni mkweli katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na nani anakusudia kuwafisidi wenzie. Akhawati alazizat, hii darsi yetu ya leo kuhusu tafsir ya Surat Al Imran. Kama nilivyokuambieni, Surat Al Imran takriban ni yote zungumzia an qissa yaendelea mpaka ma baada dhalik biidhnillah taala. Insha Allah. Aya inakuja qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, اللي هو آية ya 64 biidhnillah taala.
Na kadhalik naomba msamaha inno nachelewa muda sana kukaa mpaka ile nikatoa dars, walakin akhawati, kuna mambo mengi kama nilivyokwambieni nilojikomiti nafsi yangu. Fa insha Allah kila ninapopata nafasi biidhnillahi taala, kama mnavyoniona na jaribu kutoa dars. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqna wa yassir lana umurana wa yuwaffiqna fi hayatina dunya wal akhirah. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. أخواتي العزيزات، إن شاء الله بإذن الله تعالى tutaonana kwenye audio inakuja بإذن الله تعالى. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.